Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ndugu mtazamaji wa Mwananchi Digital, leo tutakuwa na kocha wa mpira wa kikapu nchini ambaye pia ni kocha wa timu ya basketball ya PAZI ambayo imefuzu hatua ya pili kwenye mashindano ya Road to BAL ambayo hatua ya pili inaenda kufanyika South Africa mwezi ujao Novemba. Henry Mwinuka yupo hapa atatuelezea mambo kadha wa kadha kuhusu michuano hiyo. Karibu Henry Mwinuka katika kipindi chetu.
Asante. Okay, asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Henry Mwinuka, ni kocha wa timu ya PAZI Basketball Club kutoka nchini hapa Tanzania. Kwa ufupi tu labda kwa sababu ni mara ya kwanza Watanzania kuona kwamba timu ya PAZI imefuzu kwenda Road to BAL, lakini kwa mambo madogo madogo ambayo nimeona labda katika hii raundi ya kwanza, tumejitahidi kwa maandalizi kuwa mazuri zaidi na tumeweza kupata sponsor ambayo ni kiongozi wa hii timu anaitwa Musa na ambaye ameshikia hizi timu na kwa kweli ni hatua kubwa sana. Sasa ni mara ya kwanza kuwa namba moja katika East Africa hapa. Kitu kingine labda ningesema kwa kushukuru tu kwa watu ambao wameweka udhamini katika mashindano ya BAL, Road to BAL hapa nchini. Nawashukuru sana. Kwa siwezi kujua watu wote ambao wameweka, lakini mimi nashukuru watu ambao wameweka udhamini na watu ambao wamesupport timu kufika katika level hii.
Na umezungumzia kwamba utaongeza wachezaji wawili kuelekea hiyo mechi inayokuja Novemba, kwa mashindano yanayokuja Novemba. Labda umejaribu kuangalia ni wachezaji kutoka nchi gani? Je, watakuwa ni hapa hapa local player ama utaongeza kutoka
Kwa kawaida kweli ni lazima tutafute wachezaji ambao ni international, sababu wote hao ni huko kutoka nje ya nchi, na FIBA au BAL inasema kwamba lazima waongeze wachezaji wawe wanne kwenye kutoka nje. Kwa hiyo Afrika wawili na nje ya Afrika wawili.
wachezaji wa
Kwa hiyo walioumia wametoka mmoja Canada, mwingine France. Na upande wa position kwamba point guard ameumia ambao ni mchezaji mpira ambao ni kama playmaker, kwa hiyo inabidi nitafute playmaker ku replace hiyo nafasi. Wa pili aliyeumia ni namba 3 ambaye anaitwa small forward. Kwa hiyo hatuna small forward ambayo ni connection ya between ya center na forward na power forward pamoja na maguard, kwa sababu huyo ndio ni mtu muhimu sana kwenye timu. Ni kama engine, ni mrefu kidogo, anaweza ka shoot, anaweza ka post, anaweza kaita mpira. Kwa hiyo inabidi tutafute mtu mwingine wa ku replace Anthony.
Na mmeshaanza kuangalia labda ni wapi ama?
Tushaongea na ma agent ambao wameleta wachezaji, pia tumeshaongea na Shim pia. Sasa tunasubiria majibu tu kwamba inabidi watuletee video za wachezaji ambao wanafanana na uwezo wao tuuone, kwa sababu sometimes ukaleta mchezaji si mzuri aweze kufika kwenye timu, yani uwezo wake sio mzuri, kwa hiyo inabidi usimchukue. Kwa hiyo ni tutatumia kama video tofauti kwa ligi tofauti, alafu baadaye tuchague mmoja ambaye anaweza akatufiti mapema.
Umesema mnatakiwa mwanze maandalizi ya mapema kwa sababu siku zimeisha, lakini unatakiwa uondoke uende Rwanda ambako unafanya kazi. Je, wakati unaondoka unaacha programu nzima ama?
Kwa sababu niko na kuna meeting ambayo ilitufanye na viongozi wa PAZI kabla sijaondoka. Nategemea kuondoka wiki hii, lakini sitakawia sana nchini Rwanda. Kwa hiyo nitakachofanya nitaenda kwa muda kuripoti kazini kidogo na niwaambie kwamba na tumepita hii round, ibidi nirudi kusaidia timu yangu ya nyumbani. Kwa hiyo baada ya hapo tena nafikiri Coach Mudi ata take over hata kama nimechelewa kwa muda mfupi. Inaweza kuwa kama siku 3 4 hivi, lakini maandalizi inabidi yaanze wiki ijayo. Yeah.
Umekaa Rwanda kwa muda mrefu ukiwa kama kocha, unaweza ukatuambia kuna tofauti ya basketball Rwanda na hapa, na sisi labda hatua yetu imefika wapi ama inatazamiwa labda itakuwaje?
Asante sana. Hilo swali ni gumu kiasi, lakini ukiangalia basketball inafanana tu. Yani ni basketball ni ile ile tu, kwa sababu PAZI imeshinda, si imeshinda, unaona uwezo upo. Tumefika namba 1 katika East Africa. Kwa hiyo labda ningesema labda inategemea na nchi na nchi jinsi wanavyochukulia michezo, unaona. Kwa Afrika inaonekana Tanzania inapenda football. Kwa Rwanda wanapenda michezo yote. Unaona tofauti. Hizi Afrika na Uganda wanajitahidi basketball na football na netball kwa sababu ni watu wamefika mpaka huko Europe. Kwa Kenya wana football wanaipenda zaidi na rugby, unaona hiyo, labda na kukimbia athletics. So inategemea na nchi, lakini Kwa nchi yetu nikopo watu wanaposema serikali isaidie, kweli inabidi isaidie. Inabidi isaidie kwa sababu nchi nyingi zote za duniani zinasapoti timu zao za taifa sana sana sana. Kwa hiyo ningependa labda wanaohusika huko juu wasaidie pia. Ni kama utalii, ni kama unatangaza nchi yako, ni kama vile unavyosema labda Mount Kilimanjaro iko Tanzania. Kwa hiyo nchi, yani timu yako ya nchi, kama timu ya taifa ikitoka au kama hivi Pazi inapotoka imetoka Tanzania, ndio maana Pazi t-shirt yao zina Tanzania. Kwa hiyo hii inajulikana kwamba hii timu imetoka Tanzania, utangazaji pia wa nchi. Kwa hiyo ningependa labda tofauti ya Rwanda, labda kuanzia uongozi juu wana support kabisa, yani 100%. Hata rais mwenyewe unaweza kumshangaa amekuja kuangalia mechi. Yaani unacheza basketball baada unamwona rais anakuja kuangalia mechi, unaona hiyo. Kwa hiyo tofauti ni program labda ningesema, na pia na wadhamini, ambayo wadhamini ni pesa ambayo inatia hamasa. Ndio maana nikasema Pazi kama kiongozi wa Pazi Musa alichokifanya yeye ni tofauti sana na watu wengine. Unaona, kwa hiyo inatokea kule Rwanda ni same, kuna watu ambao wana uwezo, wanapenda michezo, wanadhamini zile timu apart from serikali. Sasa zile timu ziko na wadhamini wao, au timu zingine ni za makampuni. Alafu sasa kuja kwenye swala la program yote ya nchi ya wachezaji, hiyo inakuwa ni kama nchi inabidi ishikilie. Kwa hiyo kuna fungu linatolewa kutoka kwa kule wenzetu Rwanda, inakuwa ni full budget ya mwaka ambayo inajulikana ila yake. Kwamba hii inashughulika under 18, under 16, 18, ladies wote mpaka national team, ilo fungu waga lipo kila mwaka. Sio la kuomba. Tofauti ni eti unaliomba, aliombi ilipo, yani likitolewa, ndio maana hii ni mambo ya basketball kuanzia miaka hii mpaka miaka kadhaa. Ndio maana utakuta wao under 16 wanashiriki Afrika, under 18 wanashiriki Afrika, under 21, alafu national team wanashiriki. Kwa hiyo budget haiombwi. Unaona tofauti ya nchi zetu. Hapo ukienda kuuliza labda TBF national team, wao inabidi tuandike budget, sijui tuipeleke wizarani, sijui tuifanye nini. Tofauti ya nchi yetu kule budget inatolewa alafu inafuatiliwa. Yeah.
Labda kwa upande wa miundombinu mnaotumia kule Rwanda na hapa, na unashauri nini labda?
Nikwambie kitu cha ajabu ambacho labda hii ni kitu cha ajabu sana. Nimebadilisha basketball Rwanda. Yaani nilifika Rwanda mwaka 2015 nimetoka Uganda, niliomba nisaidie. Historia fupi. Nilipofika Rwanda nilikuta kiingilio ni bure. Yaani basketball ilikuwa imeshuka level ya chini sana. Kuna kipindi ilikuwa level ya juu kwa sababu ilikuwa na import wa Marekani. Kuna kipindi wakasema hawataki foreigners, tucheze kama Wanyarwanda. Kwa basketball ilishuka sana. Nilipofika pale nilikuta kwamba wanaoangalia ni timu zingine zimetoka kucheza ndio zinabaki kuangalia basketball. Sasa mwezi wa 12 niwasaidia mpaka kufika finali hiyo timu ya Patriot. Mwezi wa 12 walinipigia simu, nilikuwa tena hapa Tanzania tunakuja likizo, sasa bwana njoo uwe timu, yani uwe ndio head coach wa hii timu. Nilisaini contract mwezi wa 12 nikaanza ligi. Sasa nilipoanza ligi nikafunga ambaye alikuwa bingwa miaka 5 mfululizo. Alikuwa na timu ya Espoir, nishakuwa bingwa East Africa siku moja. Sasa nilipofunga hiyo timu, yani watu walirudi kwenye basket ya Rwanda. Wakasema kuna kocha mpya amekuja amebadilisha basketball hapa, uchezaji ni tofauti, hebu twende tukamuone huyu kocha anafanya nini. Sasa nilikuwa na wachezaji ambao wako shuleni tu, yani mwaka wa kwanza wa pili. Wachezaji kwa yani watu wako university. Alafu nikachukua center moja kutoka Burundi. Sasa nilipoanza hapo na pamoja na hao wadhamini wa hiyo timu walikuwa kidogo na hela, na ilao ilikuwa ni ndogo sana, kwa nalipia wale watoto school fees na $100 nafikiri kwa mwisho wa mwezi walipoanza. Yaani ndio mchezaji wao mkubwa anapewa hiyo hela. Wanaofuata ni dola 80, 50. Kwa hiyo ni huo mwaka tu nilivyochukua ubingwa tu, mwaka unaokuja mishahara walidouble mishahara ya wachezaji wote pale. Ndio mwanzo sasa Rwanda ikaanza kubadilika. Na nakumbuka kwamba kiingilio waliweka wao wale wadhamini wa ile timu, kwa sababu walihost hiyo game ambayo ilikuwa kwenye ligi. Waliweka 3,000 nakumbuka kiingilio na shilingi 1,000. Ndio mwanzo kiingilio kikaanza nchini Rwanda kulipa kuangalia basket. Sasa hivi kiingilio ni dola 25.
Dola 25 kiingilio kuangalia basket.
Kiingilio. Kwa upande wa infrastructure walikuwa ni kama sisi tu, yani kulikuwa kuna uwanja mmoja wa Maoro, zamani ulikuwa ni wazi wakaufunga tu, ndio uwanja unaotumika. Alafu baada ya basket ikaanza kuchange, makampuni yakaingia na akaweka timu ya Reg, ikaingia timu ya EPL ilikuwa toka zamani. Kwa hiyo hamasa ikaanza kwa timu moja tu imebadilisha ligi ambayo ni Patriot. Kwa hiyo watu sasa kaanza kuweka pesa na makampuni yakaanza kuleta timu.
Na labda kwa upande wa malipo huko wachezaji labda huwa wanalipwaje ukilinganisha na hapa kwetu kwamba malipo anaweza kumsaidia mchezaji kama ajira yake?
Okay, asante sana kwa hiyo swali, kwa sababu kuna mwanzo tulikwambia nilipofika Rwanda, unaona hiyo historia iko chini sana basketball, lakini sasa hivi iko juu sana.
Yes.
Ndio maana nilikuwa natoa mfano wa Musa. Musa ameanza hivi, maana yake ni mwanzo. Kwa hiyo wanajua watu kwa hamasa, watu watakuja kuwekeza kwenye basketball, labda tutafika. Sasa malipo ambayo yapo kule Rwanda na malipo yetu hapa Tanzania kwa tofauti kidogo. Sasa hivi tumeuliza kwamba wachezaji wanapata 200,000, 300,000 mpaka 500,000 labda hapo. Kule wanazungumzia mchezaji ambaye wa kawaida ambao ni bench player anapata kama dola 300. Dola 300 ni kama 700,000 hivi nafikiri, 700,000 ndio mchezaji ambaye yuko kwenye bench. Au ni wachezaji ambao local players, lakini ukiangalia local players wanaenda mpaka dola 2,500. Umeona, ndio karibu wanapata kama milioni 5 za Tanzania, au ni wako ndani ya nchi. Wachezaji ambao kwa international wanapata kama dola 8,000 kwa mwezi. Na wanasaini miezi 10, na kuna wengine wanaweza wakaja miezi mitatu dola 30,000. Ikifika labda playoffs mchezaji ameitwa anasaini dola 3,000, dola 30,000 kwa miezi mitatu, kwa sababu hiyo amekuja kwenye playoffs pekee yake. Kwa hiyo wenzetu kule kidogo wako juu sana, lakini walianza bila malipo, entrance free. Umeona? No, yani kwamba hakuna anayependa basketball anymore in Rwanda, lakini changes kutoka 2016 ambayo imekanyaga ile nchi mpaka sasa hivi imekuwa tofauti sana katika East Africa.
Na labda wewe utaendelea kuwepo huko mpaka muda gani? Na ndoto zako za kurudi kufundisha rasmi hapa labda zikoje?
Yes. Swali hilo ni zuri. Unajua sababu ya seme sometimes nakuwa nataka nirudi nyumbani, lakini nikiangalia sometime naona unaweza ukashusha CV kwa sababu ya uzalendo, lakini ukajaribia maisha pia. Naona sababu kule kila mwaka mimi nabadilisha teams. Naona kama nimefika level ya kufundisha timu ya taifa ya Rwanda, inamaanisha kuna rais ameona kwamba mimi nafaa. Unaona? Kwa hiyo kuchaguliwa kwa national team ya Rwanda ni ngumu sana. Ni politics kwanza. Alafu mimi ni Mtanzania na kuna makocha wa Rwanda wapo pale. Na niliplace mzungu ametoka Serbia. Unaona? Na Serbia basketball katika dunia iko juu sana. Ndiye alikuwa kocha wa national team. Sasa kocha kufukuzwa kureplace Mtanzania ilikuwa kidogo challenge hata kwa Wanyarwanda wenyewe. Walisema kwa nini sisi hamtuoni, mnamchukua Mtanzania, sijui ndio maana ni sign mwaka mmoja tu. Sikuacha timu yangu kwamba niende national team permanent, mimi naomba niendelee kukochi timu yangu huku nikiwa kocha wa national team, kwa sababu najua kidogo politics ni ipo katika yani dunia nzima ipo. Kwa hiyo wengine hawakupendezewa, wengine walipendezewa. Kwa hiyo ilikuwa challenge kwangu mimi kidogo, lakini baadaye mwaka wangu ulivyoisha nikashukuru, nikasema bwana mimi nisaini mwaka mmoja sitaongeza. Wakaleta Senegal coach ambaye yeye alikuwa ni permanent head coach. Kwa hiyo sometimes nakuwa nataka kurudi hapa, lakini kila mwaka napata offer tofauti kutokana na zile timu za kule kule Rwanda ambazo zina zile ni professional teams, kwa sababu kama sasa hivi niko na timu yangu Patriot, but Reg ambayo ni timu yangu last year nataka nirudi kule tena, unaona. Kwa hiyo lakini labda hebu nibaki kwenye timu yangu kwanza hii ambayo nimesaini kwa miaka miwili niendelee kufundisha. Lakini kama kuna program nzuri Rwanda ambapo ndio nani, sorry, kama kuna program nzuri Tanzania ambayo ndio tunaanza kama ilivyoanza Musa hivi, nafikiri naweza nikarudi hapa kusaidia yani Watanzania wenzangu tufike level ambayo inatakiwa katika basketball.
Una mpango wa kufungua academy hapa kwa ajili ya kurudi, wanasema kusaidia jamii?
Academy naweza kusema inaweza ikawa ngumu, lakini mimi ujio wangu wa mara kwa mara hapa naweza nikasaidia. Kwa sababu nilipofika hapa nilikuwa nafundisha pia outsiders wale watoto ambao ni timu yangu ya zamani ambayo mimi ni kama founder ile team. Nilikuwa naita watoto wote waje, watoto kama 20, 25 jioni nafundisha sali moja kabla sijaenda kufundisha timu ya pale. Kwa hiyo hiyo pia ni mchango kwa nchi yangu ili watu waweze kujua mchezo wa basketball. Kwa hiyo nitakapokuja naalikwa na timu tofauti kwamba bwana njoo tusaidie hiki na hiki. Hiyo nayo ni mchango pia ambapo unaweza ukawaachia kitu ambacho tunafundisha au tunafundisha kule Rwanda katika nchi yetu ya Tanzania.
Unaiona wapi basketball ya sasa Tanzania?
Baadhi ya sasa Tanzania nikasema ndo tunaanza.
Tunaanza kwa sababu tayari kuna timu ambayo ina professional players hapa. Timu kama Dar City, timu kama Pazi, nimekuta kuna wachezaji ambao wametoka Zambia, wametoka Zimbabwe, wametoka Kenya, wapo wanacheza ile timu. Kwa hiyo nimeshtuka kuona kwamba hawa wachezaji wamekuja hapa na wanaishi kwenye apartment nzuri, wanapewa allowance, wamelipiwa gym na wanacheza basketball Tanzania ambao ni timu ya Pazi na Dar City ambao ni owner ni mmoja Musa, amejitahidi kufanya changes katika ligi hii. Kwa hiyo inamaanisha ni mwanzo tu, tutafika tunapoenda.
Vipi kwa upande wa shirikisho la basketball Tanzania TBF, lina mchango gani katika kusaidia kukua basketball Tanzania?
Nasema naweza nikasema kuna vitu vingi sana kwa shirikisho letu la Tanzania kubadilika kwanza. Na sababu kubadilika, kuna sijui kwa nini viongozi wako pale, labda kwa manufaa yao au kwa wao kujulikana. Kwa sababu nimegundua katika shirikisho la Tanzania hapa kuna matabaka, hata kule Rwanda yapo, lakini labidi wao kama wao pia watafute pesa kula kuendesha basketball. Unajua huwezi ukasema mimi ni mrahisi, mashindano hayana sponsor wanaojulikana, unaona, kwa sababu sponsor inabidi ashike labda kusaidia, maana sponsor ndio ile kwenye TBF, sio ya teams, ni zao. Miaka miwili sponsor anaweza akatoa labda milioni 200, inakusaidia wewe kama sponsor pia kuandaa timu na nini, apart from serikali pia kusaidia labda. Mimi kinanisikitisha, kuna siku nilitangazwa kama ni kocha wa timu ya taifa siku moja. Nikaulizwa budget nikatuma. Unaona? Siku timu ya taifa inacheza sikuitwa. Yaani hakuna information kwamba tulikuchagua sasa hivi lakini tuna mabadiliko, tunaenda labda kuweka kocha.
Na ukatupa budget.
Kocha ambaye msaidizi wangu alikuwa ni Mudi na Ashraf. Au wachezaji ndio kocha ambao mimi nilipendekeza kwa kweli. Sasa kuna shindano lilifanyika hapa juzi la nafikiri ni CHAN nafikiri. National team zilikuja East Africa.
Yes, sir.
Mimi sikushirikishwa, sikupigwa simu wala sikuombwa hata kwamba labda nifanye hivi na hivi, sikuombwa.
Atiwe ni kocha wa timu ya taifa.
Sasa nilikaa nikafikiria, je, walinipigia wakaniuliza kwamba bwana, hii budget sisi hatuna, lakini wewe njoo tu tushare tu kilichokopo kidogo, lakini timu yetu angalau ifike inapotaka kufika. Hata kama ifike, lakini kuna kitu ambacho labda inaweza kutupatia hapa katika maandalizi. Hata nisiwe head coach basi, but mazoezini niweze kutoa kitu ambacho kisaidie timu ya Tanzania iweze kwenda mbali. Sasa sikupigwa simu na mimi sikupiga simu kwa sababu kama mtu hajakuhitaji maanisha hakuhitaji. Unaona hivyo. Cha pili ambacho kimenisikitisha sana, nimekuja hapa kuandaa timu ya Pazi na nimeita na Pazi sasa. Lakini mashindano haya ya BAL msimamizi ni TBF. Unajua yeye ndio inabidi aandae timu kwa kulala, meeting yeye apange, ratiba apange yeye. Wakati kwenye maandalizi katikati TBF waliweka ligi ya NBL Dodoma.
Yes.
Yani nilishangaza sana, sikutaka kuongea lakini naona leo niongee tu mbele ya media. Hii timu ya Pazi inatakiwa support na TBF. Hata kama amtoi pesa kwa ile timu, hata kama inajiweza, lakini inatakiwa hii timu ipatie muda mzuri wa maandalizi. Sababu itakapotoka hii timu inatangaza Tanzania kwanza. Umenielewa hiyo? Na apart from that itasaidia TBF kupata sponsor, kwa sababu kama TBF ukienda kwa mdhamini ukamwambia tuna timu imeenda kucheza mashindano ya kimataifa ya nje ya Road to BAL, sponsor ataanza kuangalia hii Road to BAL, what is Road to BAL? Akiona kwamba kumbe timu ya Tanzania imeweza kufika ile level, anaweza kukupatia TBF sponsor kwamba kumbe nyinyi mna uwezo, mnapeleka mpaka timu nje, inamaanisha ligi ya Tanzania ni nzuri. Yani club inakusaidia kupata sponsor. Mfano utoa kwa Patriot. Patriot ilipatia sponsor ligi milioni 300 za Rwanda, ambao ni kama milioni 600 kwa miaka mitatu. Unaona hiyo? Kwa hiyo walipewa kwa sababu ya nini? Teams hizi zimeleta ushindani wa ligi, kwa hiyo sponsor wanabidi watoe pesa. Niliongea na Musa, nikaongea na watu tofauti kama jamani, naombeni basi mpigie president wa federation au ni katibu au nani kuweza kucancel hii NBL, kuwapatia Pazi muda mzuri wa kujiandaa, kwa sababu BL ni ngumu. Umeona? Sasa fikiria, nilifika uwanjani nafundisha watu watatu
Mwingine?
wako Dodoma.
Hebu jifikirie. Yaani hiyo wiki ya mashindano, yani ya wiki ya mwisho ya mashindano, next week ni BAL. Uwanjani kuanzia Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa niko na wachezaji watatu uwanjani. Hashim, Louis and Anthony. Sasa unafundisha nini hapa? Umebakisha wiki moja mashindano. Hiyo Landry ameenda kusaidia na wachezaji wengine wote local wameenda wote. Uwanja mzima niko na watu watatu. Sasa nategemea au Jumamosi imeisha hiyo ligi huko. Inabidi nianze mazoezi Jumapili, Jumatatu, Jumanne, siku hizi tatu kwenda kwenye mashindano. Kwa hiyo Jumatano najua yuko uwezo kufanya mazoezi kwa sababu ndio siku ya mwisho ya mashindano. TBF imeambia imekataa, haiwezekani. Wewe ndio msimamizi wa BAL cha kwanza. Yaani wewe ndio host. Na wewe tena National League ni wewe ndio host. Yaani wewe unaweza ukapanga sema bwana mimi hebu nifanye hii timu ambayo inaenda ifanye ipate muda mzuri, ipate wachezaji wote wakati mmoja. Sasa nikwambie kitu kimoja nchi zinazofanya. Zinasimamisha ligi. Yaani Patriot au Regi kutoka kwenye BAL wiki hiyo mwezi inasimamishwa. Watacheza wale ambapo, yani kwa mfano hii ni timu nyingine, kwa mfano tumechukua wachezaji wawili katika hiyo timu. Hiyo timu nayo haitacheza ligi, inasimamishwa hiyo. Yaani game zao zinasimamishwa. Kama wachezaji wamechukuliwa katika timu, wachezaji wawili kwenye timu ambayo kwenye kusaidia timu ya BAL, hiyo timu na yenyewe inakuwa haichezi ligi, inapumzika. Na ikifika wiki tatu hakuna ligi. Yaani inapewa muda ule ule tu, facility ni ile timu kuweza kufanya vizuri katika BAL kwa sababu unajua inatangaza nchi yao. Umeona? Sasa viongozi wa TBF walikataa. Siku mbili na mimi nikasema sikupiga simu TBF, sikupiga simu ya TBF wala sikuuliza kwa nini, lakini niliongea na uongozi wa pale kwamba hii kitu cha kufanya hichi. Hii kitu inabidi muongee na kama kuna mashida yenu ndani huko miaishe ili tuwe kitu kimoja. Cha ajabu kwanza, katika mashindano ya BAL wanapata pesa pia, kwa sababu hizi timu zinakuja zinatoa pesa kwenye TBF za kuhudumiwa. Ulishindwa nini kufanya hii kitu BAL iishe, alafu kamaliza hii wiki watu wakasema NBA wenye timu zote ziko kamili. Labda kwa na mpango yao, labda timu zingine zilose, unaona. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwamba TBF inabidi irekebishe sana sana sana, kwa yani sana, kwa sababu hai samani kwa kusema hivi. Kwa nini uko pale kama president wa TBF au katibu au vice president au nani, sijui, sijui, mimi sijali, mimi nasema tu kwa nini uko pale? Uko pale kusaidia basketball Tanzania, si ndio? Mimi kama kocha, mimi na uchungu wa nchi yangu, ndio maana nimekuja kusaidia PAZI. Nilikuwa na uchungu wa kuja kwenye timu ya national nani ya Tanzania, nilikuwa nataka nije kweli, unaona? Lakini sikuitwa. Tunauliza sasa, uko pale kusaidia kweli basketball kukua, au uko pale kwa manufaa yako, au uko pale utengeneze jina, au uko pale wewe? Kwanza inabidi wawe na ratiba ambayo inaonekana mwaka mzima ni nini tunasaidiana. Hata kama una pesa it's okay. Mimi sijali kama una pesa, lakini una program nzuri ya kuendeleza mchezo wa basketball. Unaona? Je, kwa muda huu kwamba hii PAZI inavyokuwa, tumia hii PAZI upate sponsor, kwa sababu hiyo PAZI na Sida City na Ikahea, si ndio? Wewe kama TBF ukijipanga vizuri kwa hizi timu ambazo zinaweka professional, zinaleta wachezaji ambao professional, kwa hiyo inakuza mchezo wa basketball. Local player wataanza kufanya mazoezi kwa nguvu ili waweze kuwa katika hiyo level. Cha pili kwamba GSM nimeona wanakuja kuangalia basket. Kama nimeona juzi wanakuwa na tani wanapenda basket, wanaanza kuja katika kushangilia. Ndio TBF ijipange, ndio mahali pa kupita huko kupata sponsor katika ligi nzima. Unaona, mimi yangu ni hayo tu. Mimi nilikuwa naomba tu, sijataja jina mtu nini, lakini naomba tu TBF yote, anayefanya kazi TBF, anayefanya nini, mimi naomba tujirekebishe tu basi.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama ulivyomsikia kocha ameelezea mambo mbalimbali kuhusiana na basketball Tanzania, timu ya PAZI inayoshiriki michuano ya Road BAL. Tunawashukuru na muendelee kuwa nasi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.